Ni wanaume peke yake wako kwa Biblia.
Vijana ni jinsia ya kike na kiume, hao wote pamoja wakiwa pamoja ni vijana, sivyo? Kwa hivyo ni Biblia, sijui mbona Biblia mara mingi haikuleta maisha ya vijana hawa ama kina dada wengi ili tuweze kuwasoma tujifunze kutoka kwao, lakini wako pia kina dada waliokuwa vijana tunaweza wasoma, sivyo? Wazuri sana kina Rebecca wako pale, kina Ruth wako pale, wako wengi, kina Esther wako pale. Esther kwanza, Esther mnaweza soma mingi kwa maisha yake, sivyo? Kina Abigail wako pale. Kwa hivyo wakina dada pia wako, hamjasahaulika, hamjasahaulika, sivyo? Asante kwa hilo swali. Pia Biblia two-third gender rule ilifanya kazi kule. Wanaume wakitajwa, kina dada pia tusonge na wao pamoja. Yusufu ni kijana mmoja ambaye nataka tusome maisha yake na tujue nini Yusufu, maisha ya Yusufu inatufunza kama vijana. Na hata wazazi tulio hapa tusikize kwa makini. Tusikize kwa makini. Sisi ni wana wenu, sisi ni watoto wenu. Kwa hivyo tunaposoma tusome kwa pamoja, sivyo? Kabla tuingie katika story ya Yusufu katika kitabu cha Mwanzo. It is interesting to be young. Ni jambo la kupendeza sana kukuwa kijana. Kunao ndio vijana ni watu wa kushangaza sana. Haswa wakina dada huko tunaona kwanza wanaposherehekea siku za kuzaliwa. Ndugu. Siku wanaposherehekea siku za kuzaliwa, leo amepost sweet 16 ama sweet 19, mwaka ujao pia 19, tena miaka 3 unashangaa. Kuna umri hawataki kusonga. Wako hapo tu mzee. Wanachezea hapo hapo tu. Hawataki kufurahia kusonga mbele na kuendelea. Ukimuuliza, what are you turning? Sema I'm just turning. I am turning. Bora I am turning. So wao wanaturn tu hawatani wakisonga. Kwa hivyo ni jambo nzuri, ni jambo nzuri. It's good to be young. I also want to be young. I also want to be young and remain young. And I will remain young. Naambianga marafiki zangu kule tunaposomea ama kazini, napenda sana wananiita daktari wa ngozi. Napenda sana mambo ya ngozi. Siku moja nitasomea kuwa daktari wa ngozi. Kwa hivyo na wale ambao tunahudumia kule ni kina dada. Kina dada. Na wanapokuja pale hospitalini, wengi wao hata wamama, kuna wale tunawasaidia kutoa, unajua uzee, kuna mwili unatii muda, sivyo? Mwili unatii muda. Mwandishi huyu wa hekima anaposema kwamba mkumbuke 12:1, remember your creator in the days of your youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh. Anajua anachosema. Mwili unatii muda, muda unaposonga mwili unasonga na muda. Kwa hivyo hao wanakuja madawa, wako na wrinkles za uzee zinaingia. Hawa kina mama tunawapea madawa, mashindano tunadunga kwa uso, wanarudi wakiwa wamenyooka, wakiwa tena young, they look young again. Walikuja wakiwa wazee and they look young again. We make them look young again.
Wasichana wanapo ogopa yale yanatokea kwa mwili, pale ma pimples manini, we help them look young again. They glow again. Nywele zikitokea za nyeupe au pia tunawasaidia wanakuwa young again. Wazee pia upara ukikuja. Mbona mnamwangalia huyu? Huu si upara, ni kunyoa amenyoa, sivyo? Tunao dawa ya upara, tunawapea, they look young again. Na nywele kama zetu, si ndio? Kama ndugu, upara itaingia ndugu. Itafika. Kama hii. So they look young again. So everyone wants to look young again. Everyone wants to look young again. Si ubaya, si mbaya hizo zote nimesema, si mbaya. Kujeni, kujeni. Tusaidiane to look young again. So, yes. We are willing to help you look young again. When you come, mnatusaidia. I also want to be young. I also want to be young and I will stay young again. And for long. Aswa nikiwa hapo sasa, I know how to look young again. So, ni mazuri hayo yote. So it is one thing that's exciting to be young. It is exciting to be young. Na mtu mmoja, mwandishi mmoja anaitwa John Maxwell alisema katika kitabu chake kinaitwa The 12 Invaluable Laws of Growth. Maxwell anasema kwamba to stupid proof your life, kama kijana, ili kunyoosha maisha yako, to stupid proof your life, ili usifanye makosa mengine maishani, it is good to read and reread the book of Proverbs and Ecclesiastes. Vijana wenzangu, tunasikizana? Ni nyinyi nataka tusome pamoja. Wazazi nilisema watusikize, wataongeza kutufunza pia. Nami pia ni kijana nataka kusoma, sivyo? Yeah. You need to read and reread the book of Proverbs and Ecclesiastes. Kwa hivyo kama kuna mwandishi Biblia anaelewa maisha ya vijana, msomeni huyu Suleimani. Haswa kitabu cha Suleimani aliandika kitabu cha Proverbs alipopewa hekima na Mungu akaitumia vizuri. Baadaye akaitumia vibaya, mengi yakatokea, akaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, alafu akaandika kitabu cha Ecclesiastes. Kwa hivyo tunaona sehemu ama nyakati ambazo vitabu hivi viwili aliviandika. Proverbs akiwa bado kijana yule mzuri, yule mfalme ambaye ameomba Mungu hekima. Alafu Ecclesiastes ningesema kwamba he is repenting of his ways. Niseme his youthful ways. So he writes an advice in Ecclesiastes kwa vijana ili msirudie yale ambayo amefanya. Na ni yale yote ambayo vijana tunatafuta kule, anasema alikuwa nazo. Kama ni fedha alikuwa nazo. Kila mtu anakimbiza kutafuta fedha, sivyo? Hata vijana. Lakini kutafuta fedha imeingiza kwanza wa sasa. Wengine nimeona wameacha shule kwa sababu nasema mi huku nasomea hakuna fedha, mi ni fedha nataka. Kama mwalimu wangu ana pesa zile nyingi zaidi ya watu wengi walio na pesa, basi naacha shule, wanaenda kutafuta fedha, si ndio? Tumeona kama hao wengi kwenye mtandao. Fedha utakuwa nazo kama unataka, umeruhusiwa. Fedha, kupata fedha na mali ni nzuri. Kupenda ndio mbaya. Kuna hii wimbo tunaimba hapa kanisani, nasema najua tu kwa pia iko kwa Kiswahili. Nilidhani najua tu kwa Kiingereza nasema Lord I care not for riches. Kwa Kiswahili, si ndio? Sitafuti mali wala.
Tajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi.
Sawa, laini nilikuwa nataka ni hiyo.
Lord, myself I care for riches. I care for riches. Mimi natafuta mali na tutajenga ambassadors vipi kama hatuna mali hizo? Hapa tutajenga vipi? Kwa hivyo kutafuta fedha si jambo baya, sivyo? Fedha lazima tuwe nazo ili kazi ya Mungu pia iendelee, sivyo? Lakini Biblia inasema kwamba kwanza tutafute nini? Ufalme wa seek first the kingdom of God and all these things shall be added unto you, sivyo? Tafuta Mungu kwanza na haya yote utayavuta. You will attract them. That's the word the Bible uses for added. Kwa Kiebrania inamaanisha utazivuta kwako. Kwa hivyo Suleimani alikuwa navyo vyote, tunatafuta kama vijana. Kwa hivyo anapoandika kwa vijana kwamba tukumbukeni Mungu siku za ujana wetu, anajua kile ambacho anasema. Mali alikuwa nazo, wanawake alikuwa nazo. Mfano tunaweza soma katika kitabu cha Wahubiri, Ecclesiastes 2 verses 8 to 10. Nitasoma kwa haraka kwa sababu ya muda. Inasema, na usome pamoja na mimi. I gathered me silver and gold. Nilikuwa na pesa zote. Tusome kwa Kiswahili. Naweza kuwa tamu zaidi kwa Kiswahili. Ecclesiastes Wahubiri 2 verses 8 and 10. Ukiwa hapo mbele yangu unaweza soma.
2 fungu la 8 linasema, tena nikajikusanyia fedha na dhahabu
Soma. Fedha na dhahabu zote alikuwa nazo.
na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo.
Zote alikuwa nazo.
Nikajipatia waimbaji
Alikuwa na waimbaji wote wa kumtumbuiza.
waume kwa wake, nao wale ambao wanadamu wanawatunuka masuria wengi sana.
Wote alikuwa nazo.
Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu.
Soma.
Pia hekima yangu nikakaa nayo, wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani,
Soma. Chochote alichokitamani alikuwa na uwezo wa kukipata.
wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote.
Soma. Hata ile tunasema kama vijana, follow your heart. Fanya kile ambacho kinakupendeza moyo. Anasema hapo, hakunyima moyo wake chochote. Follow your heart.
Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu, na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo.
Yote alisema ni nini? Achia tu hapo. Yote alisema ni ubatili.
Ubatili.
Na cha muhimu anasema tukumbukeni Mungu siku za ujana. Na nilipokuwa nimesema it's a very exciting thing to be young. Na nakumbuka jinsi ambavyo vijana haswa sahihi wamekuja kwenye upeo. Nakumbuka hata mwaka jana, ni vijana sahihi. Nasemanga kwamba you can't afford to be ignorant in the presence of the youth. Iwe ni kanisani, iwe ni kule nje, vijana wako na wanatazama na wanazo nguvu na uwezo wa kubadilisha mienendo. Tulitazama mwaka uliopita, ni vijana walinyoosha serikali yetu, sivyo? Mimi nilikuwepo, ulikuwepo. Nakumbuka mwaka uliopita huo huo, mwaka uliopita ama ule ingine, si ule wa mwezi wa 6. Nilikuwepo pia Nairobi. Tulitolewa hapa Meru kuelekea Nairobi. Tulienda kuandamana, kuna kingine tulienda kufanya. Nilikuwa mzee wakati huo, na ilikuwa maandamano ya madaktari. Kwa hivyo tulienda, kuna mwaka madaktari wameandamana miezi tatu nne, sivyo? Mwaka uliopita tulikuwepo pale.
Na tulitoka Meru Nairobi kwenda kuelekea Nairobi, asubuhi na mapema tukaenda pale barabarani, na ni mimi nilikuwa naongoza wale ambao tulitoka nao Meru. Kwa hivyo kama kiongozi lazima ukuwe mstari wa mbele, sivyo? Kabla tuende Nairobi, wiki iliyopita tulikuwa hapa Meru Town, tulitembea tukaandamana town Koromone, tukaenda bunge. Kwa hivyo tukifika Nairobi vile vile kama kiongozi tukaungana na wote, tulikuwa wengi, tukaongozana tukiandamana pale. Sisi tuna yetu inakuanga ya amani, sivyo? Hatukuwa na vurugu sisi, si kama vijana wengine. Kwa hivyo tukaenda bunge pia, tukaendeleza maandamano. Wanaotutazama wanatutazama, wengine huku "Wewe mzee ulienda kuongoza maandamano." Wenzangu huku, wazee wenzangu, "Tulikuona ulienda kuongoza maandamano ya Nairobi." Nakumbuka siku hiyo hiyo mamangu ananipigia kutoka nyumbani kule, "Ni huyu tunaona kwa TV, huyu ni wewe? Huu wewe uko wapi?" "Niko Meru, niko Meru mimi." "Na huyu ni nani ako Nairobi? Huyu ni nani ako Nairobi?" Hayo siku hiyo nilishikwa. Nilitumiwa nauli niende nyumbani. Nilienda kituo cha gari saa 9, kangoja gari inatoka saa 2 usiku. Sijawahi kaa kituo cha gari kwa huo muda huo mrefu kuelekea nyumbani. Sikupanga kuelekea nyumbani, kwa hivyo kile ambacho nilikuwa nazo ni vuvuzela, firimbi, kile kifaa chetu cha madaktari peke yake na vazi letu. Sikuwa na mkoba wala mahali pa kuziweka. Kwa hivyo hata nikiingia kwa basi kuelekea nyumbani Migori, watu walikuwa wananishangaza, "Huyu na yeye, hawa ni wa maandamano, anaenda ama ametoka?" Sikujuta. Kwa nini? I was becoming young, sivyo? Na nilikuwa natumia nguvu zangu za ujana kufanya kile ambacho moyo wangu unataka. Na mwandishi mmoja anasema, pia ni wa kanisa, anasema kwamba it is a time where we cannot be ignorant, we cannot afford to be ignorant in the presence of our youth. The Lord God has bestowed upon the youth so much great energy, wisdom that should be spent as agents of change for his work and for driving their purpose on earth. Na akasema yeye akiwa kijana alikuwa anaendeleza haya mabadiliko. Anasema, "First they came for the socialist, but I did not speak because I was not a socialist. They came for a trade unionist. I did not speak because I was not one. They came for the Jews. I did not speak because I was not a Jew. Then they came for me and there was no one left to speak for me." Najaribu kusema nini? Vijana saa hii wamepata sauti yao. You have your voice, you have your strength, you have the energy. Unafanya nazo nini? Kanisa hii yetu ya Ambassadors, kanisa hii lazima ikue kwa mabega ya vijana. This church must be shouldered by the youth. Ni nyinyi vijana, ukitaka kujua afya ya kanisa ni nzuri, afya ya kanisa ni nzuri. Natazama wawili haya. Sijui kwamba na I'm biased kwa sababu napenda idara za vijana, lakini ni ukweli. Tazama watoto wa hiyo kanisa na tazama vijana kwenye hiyo kanisa. Wakiwa wazuri, inamaanisha our homes are good. And the church is a reflection of what happens where? In the homes. Kwa hivyo, when the youth in the church are active and strong, basi kanisa kama hii yetu ya Ambassador itakuwa na ikuzwe na iendelee ikuwe mojawapo ya makanisa makubwa kwenye eneo hii. Kwa hivyo vijana, mna changamoto, mnayo changamoto kubwa sana. Kwa hivyo msilalie, Talanta zenu, msilalie nguvu zenu, msilalie hekima zenu ambazo Mungu amewapea. Msilalie vitu hivyo vyote ambavyo Mungu amewapea. Ukisoma katika kitabu kwa ufupi, kitabu maisha ya Yusufu katika kitabu cha Mwanzo, msomaji unaweza soma pamoja nasi katika kitabu cha Mwanzo 39 1 mpaka 6.
Mwanzo 39.
Naam.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Soma. Pili.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi.
Achia tu hapo. That's my secret kwa vijana wenzangu. The secret to prosperity, excellence kama kijana. Rudia hapo hizo maneno machache tu. Bwana akawa na
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi.
Achia tu hapo. And the Lord was with Joseph and he prospered. We all want to prosper, sivyo? Tunataka kufanya vizuri sisi wote, sivyo? Now that's a secret kwetu. Ya kunao watu ama vijana ambao bado wanashikilia. Now they still blame their parents or where they came from for who they are today. Joseph alikotokea kulikuwa na mashida mengi, aliuzwa kule, alikataliwa kule, lakini hata alikoenda nchi ya ugenini, the Lord was with him and he was prosperous. So it does not matter where you come from, your dreams will still be valid. Your excellence, Mungu akiwa na wewe, will still be a guarantee. Wazazi, kile ambacho kinaweza weka kijana akiwa na usalama mbali na wewe ni uwepo wa Mungu. Joseph away far from home, tunaambiwa the Lord was with him. Kwetu ni mbali sana, tunasafiri siku moja mzima. Migori huko mpakani wa nchi yetu na Tanzania, mbali sana na wazazi na watu wa nyumbani. Na tangu nikae huku Meru 2018 mpaka sasa nimeelekea nyumbani mara 3, kwa sababu sipendi nyumbani. Hata mimi sijui wa Meru walinifanyia nini, lakini najikuta tu mimi ni mgeni sasa huku kuliko huku, mimi ni mwenyeji huku. Kule mimi ni mgeni, kanisani kule mgeni kunao mgeni mmoja kule na nyumba ya boma yetu, nyumba yetu iko kando ya kanisa, lakini mimi naitwa mgeni. Sasa nikisikia anaitwa mgeni kwetu, sieri nikae Meru nyumbani. Nikienda kwetu wakina mzazi, wewe ni pia mtoto wa nani? Wewe pia. Mtaniita mgeni kwetu, acha nirudi nyumbani Meru. Na huku kile ambacho kitafanya mzazi wangu awe na amani ni kwamba akijua mwana wangu kule aliko mbali anao Mungu pamoja na yeye. Naye nao pia hawajaifika huku, ni mara moja tu. Kwa hivyo what will keep your sons or your daughters away from you safe is the presence of God with them. Ninao marafiki, ninao wengi na wajua, tumekuwa nao chuoni, wametenda yale ambayo wazazi wakisikia watashtuka, na ni wa kanisa, wengine hata wana wa wachungaji, wengine wameuawa hata hapa kwetu tu, wengine wameuawa na warafiki zao.
Na tukisoma hata habari, taarifa mingi juzi juzi, wasichana, wanaume wanauana, wengine wanaacha shule, wengine wanaingia kwenye mihadarati na madawa za kulevya. Walitoka nyumbani wakiwa vijana na watoto wazuri, lakini walikosa jambo moja, uwepo wa Mungu. Kwa hivyo wazazi na vijana wenzangu, kile ambacho tunahitaji muhimu maishani mwetu, uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Popote uliko, darasini, kazini, kanisani, ukiwa na wenzako, usikose uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Nilikuwa na marafiki zangu hata pahali pa kazi tunapowahudumia kule, kunao wengine nasema wacha tuombe pamoja na wewe, wacha tuombe pamoja na wewe, na wanakuambia mimi hakuna mtu hapa hospitalini amewahi kaa kuomba pamoja na mimi. Lakini unapowahudumia unasema huyu hapa sasa Mungu ndiye anaweza tusaidia, wacha tuombe kwa pamoja. Na unarudi nyumbani unasema, Mungu unapoomba kumbuka mzee fulani nilimwacha kitandani kule, kumbuka yule mtoto nilimwacha kitandani kule. Popote ulipo, chochote ufanyako, tembea na uwepo wa Mungu. You will be prosperous. Your excellence will be guaranteed. Yusufu anatufunza mafunzo mengi sana, na kuna fungu inatueleza kwamba he who honors the Lord, the Lord shall also honor them. Kama kijana unaposimama na Mungu, basi Mungu pia atasimama na nani? Na wewe. Mjaribu, mjaribu, utajionea wewe mwenyewe. And Joseph wins, whereas many young men and women have failed. Yusufu anashinda changamoto ambazo zimeshinda vijana wengi sana hata kanisani. Joseph wins where young men and women have failed terribly. Joseph chose purity and honor of the Lord. When we young people trade eternity for moments of pleasure and sin, may God give us the strength. Hiyo inakuanga ombi langu. One challenge we have as a youth is the challenge of growing up into successful adults. Huu ndio umri ambao tunaenda bila kuelekezwa. Mzazi tuliwachana na wao, tuko peke yetu, tunajifunza maisha peke yetu. Na kuna mambo mengine hata wazazi wengi wao hawatufunzi. So the young people are left, tunatembea kwenye kamba, tunavuka daraja tulipokuwa kwa wazazi na tunapokuwa wakubwa. Hapa katikati hii daraja tunavuka peke yetu. Yusufu vile vile alikuwa peke yake. May God give us strength to run as Joseph ran when faced with such temptations. Bwana asifiwe vijana. Bwana asifiwe. Kwa pamoja, Mungu atupe nguvu kukimbia. Kuna mafunzo Biblia haitupei sana wazi kama vijana. Na kama kijana, siku moja natarajia kuanzisha familia, sivyo? Familia nzuri sana, wanaomcha Mungu, familia ya kanisa. Tunao marafiki wengi, tutakutana na marafiki wengi.
Tunahitaji Mungu kutusaidia kuchagua ni marafiki gani tunakuwa nazo, ni urafiki gani tunatengeneza, ni rafiki yupi natarajia ama kupanga kukaa naye maishani mwangu. You fail there, you fail in life. So may God give us the strength. Alipokumbatiwa na mke wa Potifa kule ugenini, the Bible says that Joseph ran. Na one thing that Yusufu alisema ni kwamba ninawezaje kufanya jambo hili mbele ya Mwenyezi Mungu? May that one statement walk with the youth, with us, whenever we are faced with such temptations. How can I do this before the Lord God my God? May God give us the strength. Biblia anasema, Paulo anasema akiandikia vijana, flee youthful lust, zikimbie tamaa za ujanani, sivyo? Anasema usitembee, usitembee. Unaelewana Chris? Si kutembea, ufanye nini? Kimbia. Kimbia tamaa za ujanani. Jifunze kukimbia. Omba Mungu, Mungu nisaidie nguvu za kukimbia. Zipo na zitakuwa na zitaendelea kukua, lakini Mungu atusaidie tukimbie so that we can form good characters pleasing to God and God will reward us. Mungu anaposema katika Biblia kwamba trust in the Lord God your God, and lean not into your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall grant you the desires of your heart. Mungu anajua kile ambacho anafanya nini? Anasema all those are desires of our heart, sivyo? God is willing and ready to meet our financial needs, our physical needs, our emotional needs, as well as our social needs. He is willing and ready. He has promised to do that. Those are the desires of your heart. God is willing to meet all of them alike. Jinsi ambavyo unamwomba fedha nzuri, fedha mingi, hekima shuleni, maisha mazuri, afya, vile vile umwombe rafiki mzuri, anao wengi. So let us in return form characters that are pleasing to God, because men and women are watching in as much as God is watching. Men and women are watching in as much as God is watching. Kwa hivyo vijana wenzangu, kile ambacho nasema na ninarudia ni kwamba Mfalme Suleimani ana ombi moja kwa vijana, kwamba tukumbuke Mungu wakati wa ujana, tukiwa vijana, kabla siku za uzee kabla zikuje. Tunao nguvu, tunaweza tembea, tunao sauti, tunaweza imba sauti tamu tamu. Kiacha wazee ndo wamejaza kwaya, naambiwa tunao kwaya mkutano wa after hii, sivyo? Vijana wote wameelekea nyumbani, ni wamama wazee ndio wanang'ang'ana na wimbo hapa. Hizi sauti zetu tamu tumezipeleka nyumbani. La hasha, haipaswi kuwa hivyo. Tuje hapa na nguvu zetu na talanta zetu na hekima zetu, tukamtumikie Mungu, tukamkumbuke Mungu katika siku zetu za ujana. When you can still have that influence, ukiwa msichana, siku zako za ujana unaweza weleta watu kwa Mungu.
Kama bado una glow vile una glow hivi. Wasichana tuko pamoja? Na unafuatwa na watu wengi. Walio na pesa, waliokosa pesa, wazuri, wabaya, wote. It's an opportunity walete hata kwa Bwana, sivyo? Waambie huyo kijana. Kuna mtu alisema kwamba alikuwa anaongea na kina dada that listen, young girl, for that man to get you, let him get to Christ first, because you are in Christ. Tumeelewana ama nirudie? Yes. And so God is watching. God is willing to hold our hands in this lonely bridge as we try to cross over to becoming successful adults in life. The Lord God will never leave us nor forsake us. One denominator, one common thing that I implore every colleague, youth, young men and women, friends, ni kwamba like Joseph, the Lord was with Joseph and he was a prosperous man. The Lord was with Chris and he was a prosperous man. The Lord was with Charles and he was a prosperous man. That should be the common thing for all the youth wa ambassadors. Wewe pamoja na Mungu equals to prosperity. That's the divine formula. Na wacha nayo. Wewe plus God equals to prosperity. Anywhere, any place, anytime, all day, all year. Usiwache hiyo uendako, popote ufanyako. Ukiwa kazini kwa wale wanafanya kazi, ukiwa shuleni kwa wale wanafunzi, ukiwa nyumbani. Na Mungu ataweza kukuongoza. Mungu ataweza kutuongoza sisi wote. Ni Mungu anaopenda vijana. Na ya mwisho, kanisa hii inategemea nguvu za vijana. Kanisa hili letu ndogo ya ambassador depends on you the youth. Kanisa hii inawategemea. Tukuze kanisa, tutumikie kanisa. Watu wasing'ang'ane na wimbo we elda kuja jaribu wakwame stanza 1. Kuna mtu anaelewa inaendelea aje. Mzee mwingine ajaribu wakwame pia stanza 2, asukume kidogo. Kijana mmoja ajaribu watu wakaribia kuimaliza. Wewe unao sauti nzuri, unaelewa haya yote. Simama, tumikia Mungu, bariki wengine na talanta zako. Basi hivyo Mungu aweze kutubariki. Kunaye yote anaweza kuwa na nyongeza, swali kuhusu mafunzo hayo yote ambayo tumesema na hata mengine ambayo hatujasema jioni hii ya leo. Swali, nyongeza. Naogopa kimya. I fear silence. I fear silence. Mwaishi na mtu na mzee. Mwaishi na mgeni na yeye amenyamaza. Na kwanga mnyamavu. Nialike kwako uishi na mimi. Na kwanga mnyamavu utajua. Na saa zingine nachukia watu vile udhani sisi tuko. Hata mahali tunakoishi kwanga tumetulia na tunaweza kaa tumekaa pamoja tusalimiani, ama tunapitana barabara nimenyamaza. So watu udhani huyu ako na roho mbaya. Huyu amenyamaza haongeleshi watu. Umekaa na mtu kwako amenyamaza na kuangalia haongei. Utaanza kufikiria ujishuka. Sivyo? Huyu na yeye hivi ndivyo aliko ama mimi anichukia? Kwa hivyo mnitoe huo uoga. Mnitoe huo uoga. Swali ama nyongeza, kunyamaza utasema hatujaelewa.
Ama yote hayakuwa yale tulitarajia tusome wakati huu? Vijana niliwaambia wana matarajio mengi sana, mengi. Kwa hivyo na changamoto sana kufunza vijana darasa. Kwa hivyo unaweza funza ukose kutimiza matarajio yao, sivyo? Mama yetu ako na jambo. Karibu sana mama.
Happy Sabbath. Happy day. Mimi kwanza nashukuru kwa sababu tumepewa formula. Sio vijana peke yake, lakini ni sote. U plus God equals Prosperity.
prosperity.
Niko na fungu ambalo liko katika Psalms 119 verse 9. Ni swali liko hapo. Zaburi 119 fungu la 9. Inasema nini kama?
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Mwandishi wa Zaburi aliongozwa na Roho wa Mungu akaandika ya kwamba ili kijana aweze kuisafisha njia yake ni lazima afanye nini? Kwa kutii. Ni lazima atii neno la nani? Neno la Mungu. Alafu kuna fungu lingine napenda sana katika Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 2 mstari wa 10. Wa 10, sio wa 10, ni wa 12. Embu anza hapo, anaanza kuandikia watoto, alafu akifika fungu la 13 anaandikia wengine. Hebu tusomee katika fungu la 14. Tusomee 14 tuone vyenye inasema. Inasema nini?
Nimewaandikia ninyi akina baba.
Nimewaandikia ninyi akina baba
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Huyo anaunganisha ile Psalms 119 verse 9, anaunganisha, anawaandikia vijana, anawaambia wako na nguvu ya kufanya nini? Na wamemshinda nani? Wamemshinda mwovu. Na usifikirie ya kwamba naye mwovu hajui ya kwamba uko na nguvu ya kumshinda, anajua. Kwa hivyo kile kimefanyika siku ya leo, sana sana siku hizi za mwisho, Shetani ameelewa ya kwamba vijana wako na nguvu. Kwa hivyo ameamua kuwamaliza nguvu. Na njia gani? Amewaletea mitego. Na mtego ule mkubwa sana vijana wameletewa siku hizi za mwisho ni mtego unaitwa wa drugs. Vijana wameabuse drugs. Shetani amewamaliza nguvu ndio wasiweze kufanya nini? Kumshinda. Na wachani niwaambie vijana, ukiona mzee ambaye alielekea njia mbaya ni kwa sababu alimess na ujana wake. Na kuna msemo wa kwetu unasema chakula ya uzee ni ujana. Nimetafsiri kwa njia fupi. Chakula ya uzee ni nini? Kwa hivyo ukiona mzee ambaye anateseka, ujue kuna mahali alimess na nini? Alimess na ujana wake. Kwa hivyo vijana, wakati huu mko na nguvu. Tumeambiwa ya kwamba tutii neno la nani? Utii neno la Mungu, na hiyo ndio itakufanya uweze kumshinda yule mwovu shetani. Hakuna kitu kingine. Kuna siku ninapendanga sana kusikiza hawa wanaongea mambo ya drugs. Kuna kipindi kilikuwa mara nyingi kuna vipindi vinakujanga usiku. Hicho kipindi kilikuwa kimeletwa, hawa wanakuanga na rehabilitation centers. Huyo mtu, hao watu ni mtu na mke wake wameweka rehabilitation center moja. Nilisikia wakiongea mambo ya vile drugs. Shetani ametumia ujanja. Zingine hata zinachanganywa na hizi dawa za panya. Inawekwa kiwango kidogo sana cha dawa ya panya. Ndio kijana akiitumia anaruka akili mara moja. Zingine Unakuta mwingine alivuta bangi, ukifikiria ni bangi, imewekwa kitu kama heroin ama nini ama cocaine. Waliongea sana kwa undani, alafu wakasema kitu kimoja. Wakati vijana mnaenda unasikia hii mnaita party after party. Ukisikia vijana wameenda party after party after party, jaribu kuchunguza hiyo party after party after party ni nini iko imeletwa. Shetani ametumia mbinu zake kuleta nini. Hata wengine wameingizwa kwa drugs bila kujua, kwa sababu ya hizo party after nini, after parties. Kwa hivyo vijana, Mungu atujalie ndio tuweze kufanya nini, ndio tuweze kufuata neno lake, na ndio tuweze kumshinda yule mwovu shetani. Bwana atubariki.
Asante sana kwa hiyo nyongeza, na ni nzuri sana. Shetani, Satan knows how to bait the hook to match your taste. Anajua kile pale ambapo atakushika nayo, na amekuwekea mitego. Huenda ni mihadarati, huenda ni uhusiano mabaya, huenda ni hizo party. Mtego huo utakushika jinsi inavyoshika samaki. Utajaribu siku ya leo, siku ya kesho, kesho ingine, na hivyo itakuwa maisha yako yote umeshikwa kwa madawa. Kwa hivyo vijana, tusikie hizo mawaidha, ni kama za Suleimani. They have walked this road before. Wameona mengi kutuliko. Tuyasikize. Hakuna maisha mazuri kwa Bwana, kwa vijana. Life in God is better than life out of God. Tudumu hapa miguuni pa Yesu vijana, na hatutaweza kujuta maishani mwetu. Hakuna mazuri kule nje, hakuna mazuri kule nje. Yote tunayotaka Mungu anazo hapa hapa ndani, na ni maisha mazuri sana. Asante sana mam kwa hayo mawaidha. Kunayo kabla tupate ombi yote. Mzee karibu.
Asante. Tunashukuru zaidi kwa mafundisho mema na Mungu akuzidishie hekima zaidi, kwa maana kama sisi na wengi wetu ni vijana, na kile kinafanya wengi wetu wapotee ni kukosa nini? Maarifa. Na kulingana na hata Zaburi yenyewe inatuambianga, Zaburi 1:1 inasemanga heri mtu asiyekwenda katika shauri la wenye wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vito vya maji, na uzao wa matunda yake kama majira yake, wala jani lake halitanyauka. Yaani mwenye atafuatia maarifa na mambo ambayo tunayofundishwa hapa hawezi potea. Na kuna mambo mengi kadha wa kadha tunaambiangwa. Unajua vijana wengi wanakuanga wanashawishiwa na watu wanaokaa na wao, si ndio? Kama ukienda kukaa katika watu wanaofanya mambo yasiyostahili, pia utaungana na wao. Ukikaa kwa watu ambao wanafanya mambo mazuri, pia utakuwa mmoja wa wale wanaofanya mambo mazuri. Sasa ni vizuri na Mungu akubariki zaidi na karibu sana Ambassador kwa mafundisho zaidi.
Asante mzee, Mungu awabariki pia. Sidhani kunayo ambaye amesalia. Taomba tuweze kusimama tupate ombi ya kufungia ama kumalizia. Tuweze kusimama na tuombe. Father in heaven, we thank you so much for the day we have had. Since the rising of the sun in the morning, we set our foot to come and meet you in this sanctuary, in this holy place which is called by your name.
This special day dubbed the Youth Sabbath in this special church, the Ambassadors SDA Church. And for sure, we say thank you because you have been with us since the morning. And I know in here there are people who are going to leave not the same way they came. Some are going to leave changed, with some with testimonies. Some are going to leave praising your name. Some are going to leave when drawn closer to you than they were yesterday. And we say thank you, praise, glory, and honor be unto your name. Father, it was a day dedicated for the young people, and you are a God of the young people, because we believe today that you who was with Joseph, you are with us today. You who was with David, you are with us today. You who was with Shadrach, Meshach, and Abednego, the young men in a strange land, you are with us here today. And because you are the same yesterday, today, and forever, what you did with them, dear Lord, then we believe that you can do with us young people standing here today, now, and today. And we pray that may you do the same for us and with us, dear Lord. Herein we give our lives. May you take them and let it be consecrated to you, Father, consecrated for your service, dear Lord. We have aspirations, we have dreams, we are chasing our purposes, ones that you made for us. For it is only when we find our purposes that we find the reason to live. And you say that you have the plan, you know the plans you have for each and every one of us. Plans to make us prosperous. Plans to give us an expected end. Dear Lord, we submit our plans unto you, Father. We submit and commit our dreams unto you, Father. We submit the desires of our hearts unto you, dear Lord, because you promised that you shall fulfill all of them. But before then, may you give us new hearts as young people with new desires, so that you may have us fulfilled with the desires that pleases you, dear Lord. In a special way, we pray for this church ambassadors who are very welcoming congregation. By the roadside, you have set them here strategically for your purpose. They have big dreams, some bigger than their ability to achieve them. But yes, you gave us the ability to have visions, plans, and they have plans for this church. But no plan, no dream is too big for you, our God. Nothing is too expensive for you, our God. Everything is achievable, and if it is your will that one large big church called the Ambassadors SDA be standing in this area, then it will be upon your bill, and so be it in Jesus' name. Oh Father, even as we part ways this evening, we do pray that you keep us united and together in faith until the day of the coming of our Lord Jesus Christ, when all the members of this church shall also stand as they are standing now, hoping to receive and meet you in the air, that we may go and live with you forever and ever and ever. Amen. It is in Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Mungu aweze kuwabariki.
Amen.
Nilipokuja nilipewa salamu nilizosahau kupeana, lakini mrudi nyumbani na salamu za kutoka kwetu. Mmezipokea? Mkitaka kunipea za kutoka kwenu pia nitazipokea, ninayo nafasi. Niende nazo.
Nyingi.
Mbarikiwe.
Happy Happy Sabbath.
Happy, happy day.
Happy Happy Day.
Happy, happy Sabbath.
Kwa somo mzuri mnasemaje? Mweze kubarikiwa sana. Na tunasema ni shukran kwako kuonekana siku ya leo tuweza kutuhudumia na pia kutupa somo njema na tutaweza kukumbuka kila wakati. Kwa hiyo machache, na mkaribisha Dada Mudhuri aweze kutamatisha.
Kanisa hapo sawa? Si tumebarikiwa sana. Mgeni wetu namwambia namna gani? Na vijana tufurahia sana. Mzidi kuwa na moyo huo huo, kwa maana tunaona makubwa sana kupitia nyinyi. Na pia yale yote tunayofundishwa pia nyinyi muweze kufanya nini? Tungekuwa na furaha sana tukipata hata wana ambassador wengine wakiitwa hapa, naenda kupeleka nini? Tujikaze sana na tujitoe sana katika kazi ya Mungu. Tunaambiwa vijana wako na nini?